I want to share these statistics.
Nataka nishiriki nanyi haya mahesabu.
A research was done,
Utafiti ulifanywa
and this is the result of this research,
na sasa haya ndio matokeo ya hiyo utafiti,
that 97%
ya kwamba asilimia 97 ya Wakristo
of Christians will never share their faith throughout their lifetime.
hawatawahi shiriki imani yao maisha yao yote,
Throughout their lifetime.
maisha yao yote.
So only 3% of Christians will ever share their faith with an unbeliever in their lifetime.
Kwa hivyo ni asilimia tu 3 ya Wakristo ambao wanashiriki imani yao na mtu ambaye asiamini katika maisha yao.
And I asked this question in the morning, which I want to ask this service also.
Na nikauliza hii swali asubuhi ambayo ningetaka kuuliza katika ibada hii pia.
From January this year,
Kuanzia Januari mwaka huu,
when you are out there, people who don't know you, strangers, you meet strangers on a daily basis, isn't it?
wakati uko kule nje unapatana na watu msiojuana kila siku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Juu hakuna siku hujawahi kutana na strangers, people who don't know you and the people whom you don't know.
Watu ambao hawakujui na hata pia watu wewe huwajui.
From January up to now, we are at the middle of this year.
Kuanzia Januari hadi sasa tuko katikati ya mwaka huu.
Has anybody ever stopped you to share with you about faith in Jesus?
Je, kuna mtu amewahi kusimamisha ashiriki nawe imani yake katika Kristo?
Has anybody ever shared with you the news of salvation outside there?
Je, kuna mtu amewahi shiriki na wewe habari ya Injili kule nje?
A total stranger.
Mtu ambaye hamjuani.
Kama kuna mmoja ambaye ameshuhudiwa, umehubiriwa na stranger huko nje, inua mkono mahali popote ulipo.
Yes.
Naona mkono mmoja pale. Inua, usiogope. Haya. Nani mwingine?
Mkono. Anybody else? Wapili hapo.
Wawili. Imagine, only two people.
Watu wawili tu peke yao.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Only 3% of believers ever share their faith with an unbeliever throughout their lifetime.
Asilimia 3 ya waamini ndio wanashiriki tu imani yao na watu wasioamini kule maisha yao yote.
Now, from January this year to here we are right now,
Kuanzia Januari mwaka huu mpaka pahali tulipo sasa,
how many of us, and just be honest, you have shared your faith with an unbeliever?
ukuwe wazi wazi, ni nani ameshiriki imani yake na mtu asiyeamini?
Umesimamisha mwenye dhambi na ukashiriki habari njema ya wokovu. Inua mkono.
Bas, inua mkono juu.
Wonderful. Look at this. Let's appreciate them.
Tuwashukuru hawa.
Amen. But they are a small minority, aren't they?
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
They are among the 3%.
Wao ni katika ile nambari ya asilimia 3.
Juu wengi ni wale wanaokoka na tangu kuokoka na kuaga, they never tell an unbeliever that Jesus loves them.
Hawajawahi ambia asiamini kwamba Yesu anawapenda.
90% of non-believers, they never go to church and they will never ever come to church.
Asilimia 90 ya wasioamini hawaendagi kanisani na hawajawahi karibishwa kwa kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
90%. Kwa hivyo only 10% of non-believers will ever go to church.
Ni asilimia tu 10 wasioamini watawahi enda kanisani.
So the 90%, what are we going to do about them?
Wale asilimia 90 tutafanya nini kuwahusu?
We have to go for them.
Lazima tuwaendee.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to go for them.
Lazima tuwaendee.
Now, 75%
Asilimia 75,
75% of non-believers,
asilimia 78 waumini wao wamefunguka ili wapokee Injili.
they are open to receive the gospel. They are willing to, I mean, to receive
Wanataka sana kupokea
a Christian
kupokea Ukristo, kupokea Mkristo ambaye anaongea kuhusu imani yake.
talking about the faith. So the problem is not with the non-believers.
Kwa hivyo shida iko na wale wasioamini, lakini shida iko na waumini ambao wanaketi kanisani, wanakuja kila Jumapili makauga tuli arathime muno.
The problem is with the believers who sit in church, they come every Sunday, na wanasema tumebarikiwa sana. Ah, hiyo message imetubariki.
Ujumbe huo umetubariki sana.
And then they come back the following Sunday.
Alafu tunakuja Jumapili ifuatayo makarathimwo rĩngĩ.
Wanabarikiwa tena. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
There is an urgency for us to go to the harvest field.
Hakuna tahadhari kwetu tukaende katika mashamba ya mavuno.
Matthew chapter 9, verse 35 to 38.
Mathayo 9:38.
Jesus looked at the multitudes and he was filled with compassion.
Yesu anaangalia kikundi akajawa na rehema.
They looked like sheep without a shepherd who was scattered about.
Walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji ambao walikuwa wametawanyika.
And the Bible says Jesus had compassion on them.
Biblia inasema Yesu akakuwa na huruma kwao.
And then the Bible says he healed the sick.
Alafu Biblia inasema akaponya wagonjwa, Yesu akawahudumia.
Jesus ministered to them. And then he said, truly, the harvest is ripe, but the laborers are The laborers are few.
Alafu akasema hakika mavuno ni mengi, lakini watendakazi Ni wachache. Watendakazi ni wachache.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he said, pray that the Lord of the harvest would send laborers to the harvest field because the harvest is truly ripe.
Na akasema, waombeni Bwana wa mavuno ya kwamba atume wavunaji kule kwa mavuno, kwa sababu mavuno yameiva.
I want us to challenge ourselves this afternoon.
Nataka tujitie changamoto.
We cannot just be coming to church and going home and coming to church the following Sunday.
Hatuwezi kuwa tunakuja kwa kanisa na Jumapili nakuja na Jumapili ifuatayo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. But what we do between Monday and Saturday,
Hallelujah. Na tunafanya nini? Kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi
we are out there.
tuko kule nje.
We are called to win souls into the kingdom of God.
Tunaitiwa tukashinde nafsi kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want this narrative to change because we want to be active people in terms of winning souls into the kingdom.
Na tunataka hii mambo yabadilike kwa sababu tunataka kuwa wakazi kwa katika kushinda nafsi katika ufalme.
We read the book of Daniel chapter 12, verse 3 and verse 3.
Tukasoma Danieli 12 mstari wake wa 3.
The Bible is saying that those who are wise will shine like stars.
Biblia inasema wale ambao ni wenye hekima watang'aa kama nyota.
Those who bring souls to righteousness, they will shine like the firmament.
Wale ambao wanaleta nafsi katika uhaki watang'aa kama nuru.
They are wise.
Wao ni werevu.
Also Proverbs 11 verse 30,
Methali 11:30 ambayo
which is on our wall. The Bible says it is wise.
Biblia inasema ni hekima.
The one who wins souls is wise.
Yule ambaye anashinda nafsi ni mwenye hekima.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So you can ask your neighbor.
Kwa hivyo unaweza uliza jirani wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is the opposite of wise?
Kinyume cha wise.
Answer me. What is the opposite of wise?
Kinyume cha wise.
Ask your neighbor, who are you?
Muulize wewe ni nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Usijibu. Bwana asifiwe sana. But the Bible is saying, he who wins souls, that is the wise Christian.
Amina. Biblia inasema yule ambaye anashinda nafsi, huyo ni mtu mwenye hekima.
That is the wise person.
Huyo ndiye mtu mwenye hekima.
Hallelujah.
Hallelujah.
And those who bring souls into the kingdom, the Bible says they will shine brighter like the stars of heaven.
Na wale ambao wanaleta nafsi katika ufalme, Biblia inasema watang'aa, watang'aa kama nyota kule angani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me tell you, this life that we are living is not a rehearsal.
Niwaambieni, maisha ambayo tunaishi si ati ni kufanya rehearsal.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hakuna maisha ingine tutaishi. Mmoja akasema maisha ni haya haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the time to be wise is not tomorrow.
Kwa hivyo wakati wa kuwa na hekima sio kesho.
The time to bring souls into the kingdom is not tomorrow.
Wakati wa kuleta nafsi katika ufalme sio kesho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is now.
Ni sasa.
It is today.
Ni leo.
There is an urgency to win souls into the kingdom of God.
Kuna hatari ya kuleta nafsi katika ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Because we are all called to make disciples.
Hallelujah. Kwa sababu sote tumeitiwa tukafanya wanafunzi.
The words of Jesus in the book of Matthew chapter 28.
Maneno ya Yesu katika Mathayo 28, enendeni na mfanye wanafunzi wa mataifa yote.
Go ye and make disciples of all nations. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the calling of every believer, every church member.
Huu ndio mwito wa kila muumini, kila mshirika.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This narrative must change.
Hii kitu lazima ibadilike.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And somebody said, why are our churches not growing?
Hallelujah. Je, kwa nini makanisa hayakui?
Akasema, if every believer can bring one person to the church, just one, in a whole year, just one, imagine the population of the church would double.
Kama kila muumini anaweza leta mtu katika mwaka mzima, mmoja tu. Hebu fikiria kila hiyo kanisa ingekuwa na watu wengi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I want us to challenge ourselves to bring souls into the kingdom and even to bring them to church.
Hallelujah. Nataka tujitie changamoto. Tulete nafsi katika ufalme na kuwaleta kanisani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Today is when?
Hallelujah.
Today is the 21st of June 2026.
Leo ni tarehe 21 ya Juni 2026.
We still have 5.5 months.
Bado tuko na miezi 5 na nusu.
Surely you can bring one soul.
Hakika unaweza leta nafsi moja.
Bwana asifiwe. Surely, honestly.
Praise the Lord. Hakika.
Ama namna gani? Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kama mmoja analeta, ukileta mmoja, Bwana asifiwe sana.
Wewe, Praise the Lord.
Tutakuwa maradufu ya vile tulivyo saa hii. I want us to challenge ourselves.
We'll be double. Nataka tujitie changamoto.
Take up this challenge and bring one soul into the kingdom.
Chukua hii changamoto. Ulete nafsi moja katika ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So what is the problem?
Hallelujah. Je, shida ni nini?
I want us to see those pictures.
Nataka tuone hizo na picha.
Huyo
Mramuona atia? Yes.
ako nyuma yangu. Najua hivyo. Unamuona namna gani?
Mwamuona atia?
Hallelujah. Ni mlevi, si ndio? Anakaa desperate. Madawa ndizo hizi, ni kama mtu wa madawa na pombe na nini, hata viatu hana. Anakaa shokora, ako kwa vitongoji.
Bwana asifiwe sana. Sasa mtu kama huyo, si jameni tunamuonea huruma. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini unajua hii injili njema ambayo tunabeba inaweza badilisha hata huyu na akawa mtu wa maana.
Sure.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Evangelism is driven by compassion.
Uinjilisti lazima usukumwe na huruma.
Haya, kuna mwingine huyo naye mnamuona namna gani? Ako sawa, si ndio?
Ako sawa.
Anakaa mtaalamu, anakaa CEO, anakaa kama ako sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu haumuonei huruma sana, si ndio? Sio kama wale wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwamba hata huyu kama hajaokoka, Mungu bado ako na ule moyo wa huruma ambao tuko nao kwa wale wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo we don't
Amen.
assume people. Ukaona mtu anakaa sawa, lakini kumbe huyu mtu bado hajaokoka, bado anahitaji msaada.
Amen.
Kuna hiyo family pia. Show us the family picture.
Tuoneshe hiyo picha ya familia.
Hiyo family, mnaona hiyo family? Haya, hiyo nayo mnaonaje? Hawa wako sawa hata zaidi. Hawa hawaonekani kama wanahitaji msaada. Si wanacheka? Na hawa watoto wamekula vizuri. Bwana asifiwe. They look admirable. Praise the name of the Lord. But the truth of the matter is that they may look admirable, but they still need Jesus if they are not born again.
Amen. Ukweli ni kwamba wanaweza kuonekana wa kuvutia, lakini bado wanahitaji Yesu katika maisha yao.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are called upon to minister to all kinds of people that we meet outside there, because every one of them needs Jesus.
Kwa hivyo tumeitiwa tukahudumie aina yote ya watu ambao tunakutana na wao kule nje, kwa sababu kila mmoja wao anahitaji Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, how can we grow a heart of compassion?
Sasa je, tunawezaje pata moyo huu wa huruma?
How can we grow the heart of compassion? Because compassion is the fuel for evangelism.
Tunawezaje kukua na huu moyo wa huruma? Huruma ndio mwito wa uinjilisti.
If we have no compassion, we will not be able to do this work of evangelism.
Kama hauna huruma, hatuwezi kufanya hii kazi ya uinjilisti.
Ni lazima tuwaonee watu huruma. Growing our compassion, number one, takes us to renew our intimacy with God.
Lazima tukue na tukuze upendo wetu na Mungu, ukaribu wetu.
We must cultivate an intimate relationship with God
Lazima tukautafute ule uhusiano wa karibu sana na Mungu katika hali ya kibinafsi,
at the personal level. Because compassion is the heartbeat of God.
kwa sababu huruma ndio mpigo wa moyo.
As we relate with God, He shares His heart with us.
Wakati tunakutana na Mungu, sisi tunashiriki moyo wake naye.
And so we get this heart of compassion that goes out even to people who are not born again.
Kwa hivyo tunapata moyo wa huruma ambao unaenda kule nje hata kwa watu ambao hawajazaliwa tena.
So renew your intimacy with God.
Kwa hivyo fanya upya uhusiano wako na Mungu.
We also need to resolve to be afraid to sinners.
Na lazima pia tuseme tutakuwa marafiki wa watenda dhambi.
We need to renew, to resolve to be friends to sinners.
Tukaseme tutakuwa marafiki wa watenda dhambi,
Because we cannot effectively minister if we are judgmental.
kwa sababu hatuwezi kuwahudumia kama sisi tuko wa hukumu.
Tukisema hao ni wenye dhambi, I have nothing to do with them.
Hatuna chochote cha kufanya na wao.
Jesus interacted with the sinners.
Yesu alikuwa na wasiliana na wale watenda dhambi.
Jesus interacted with the prostitutes.
Yesu aliwasiliana pia na makahaba.
Jesus interacted with the tax collectors, the outcasts of the society.
Yesu aliwasiliana pia na watosha ushuru, hata wale kule ambao walikataliwa na.
Why? Because he wanted to reach them with the message of the gospel.
Kwa nini? Kwa sababu alitaka kuwafikia pia na habari ya Injili.
So we must resolve to be friends to sinners.
Kwa hivyo lazima tuamue kuwa marafiki na wao, kwa sababu ukiwachukia dhambi, ndio tunachukia dhambi, lakini tunapenda watenda dhambi.
Yes, we will hate sin, but we will love the sinner. Luke chapter 5 verse 32, Jesus said, I have not come to call the righteous, but I have come to call sinners to repentance.
Luka 5:32, Yesu akasema, sijakuja kuitia wale ambao ni haki, lakini nimekuja kuita wale watenda dhambi ili wakatubu.
Let us also take it as a responsibility to take on the mantle of evangelism.
Na pia sisi tukaichukue kama jukumu letu, tukachukua lile vazi la uinjilisti.
Evangelism is not something we do when we feel like it.
Uinjilisti sio ati kitu tunafanya wakati tunataka.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
To take evangelism as a responsibility.
Tuchukue uinjilisti kama ni jukumu, kwa sababu hakika
Because in fact, if we don't preach to them, they will never get saved.
kama hatutawahubiria hawatawahi okoka.
So God is looking upon you and me to take up this responsibility of sharing our faith with those who are not born again.
Kwa hivyo Mungu anakuitia wewe nami tukachukua hili jukumu na kushiriki imani yetu, kwa sababu kwa wale hawataokoka tutapokea nguvu.
You shall receive power. Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:8, utapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yako na utakuwa mshahidi wangu.
You shall receive power when the Holy Ghost comes upon you, and you shall be my witnesses. Praise the Lord. You shall be my witnesses.
Bwana asifiwe. Utakuwa mshahidi wangu, mtakuwa shahidi wangu.
You shall be my witnesses. Lawyers tell me, Mawakili.
Mawakili huniambia kuna tofauti
There is a difference between will and shall.
baina ya will and shall.
Praise the name of the Lord. Will has an element of you can do it or not do it.
Will inaonyesha unaweza ifanya ama usiifanye.
When the judge passes a judgment and says you shall,
Wakati hakimu anapitisha hakimu anasema uta,
there is a finality in that.
hiyo inakuwa ni mwisho.
There is a responsibility you are given.
Kuna kujukumika pale.
So you have no choice but to do it.
Kwa hivyo hauna chaguo ila ni kuifanya.
Now the Bible is telling you and me, we shall be witnesses.
Biblia inatuambia tutakuwa mashahidi.
Not you will be witnesses.
Si ati unaweza kuwa shahidi, lakini ni utakuwa shahidi.
You shall be witnesses. Hallelujah.
Amina.
And you start in your Jerusalem.
Na utaanzia Yerusalemu yako, kisha uende Yudea, na uende Samaria, na uende misho ya dunia.
Then you go to Judea. You go to Samaria. And you go to the rest of the world. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So you start in your environment.
Kwa hivyo unaanzia pahali ulipo, lakini tuichukue ni kama ni jukumu letu kushiriki habari njema, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo Yesu alitupatia wakati alikuwa anaenda mbinguni.
But let us take it as a responsibility to share this good news. Because that is the mandate that Jesus gave us, even as he was going to heaven. Last but not least, how to grow our compassion is to renounce indifference
Ya tatu, jinsi ya kukuza huruma yetu ni kuondoa hiyo
or apathy. Kutojali. Kukataa kutojali.
kutojali.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kukataa kutojali. Because sometimes you don't really care
Wakati mwingine hatujali
whether they are born again or they are not born again.
kama wameokoka ama hawajaokoka, wale majirani wetu, marafiki kule pahali kazini,
Our immediate neighbors, our friends at the workplace, we don't care about them.
hatujali kuwahusu.
We are indifferent.
Na sasa hatuna kujali.
In other words, we demonstrate what is called apathy. Apathy is lack of concern.
Hiyo ni kukosa tu kuhusika chochote.
You are not really concerned.
Hauhusiki kwa chochote kile.
God would love us to ignore and to renounce indifference and apathy.
Mungu angetaka tukatae hiyo kutojali na hata kutoshughulika.
The Bible tells us in Ephesians 5:16, make every opportunity, make good use of every opportunity you have, because the days are evil.
Biblia inatuambia katika Waefeso 5:18, chukua na fursa yote, tumia nafasi yote mzuri, kwa sababu siku ni ovu.
And every day that God wakes you up, He ensures that you will encounter and interact with people
Kila siku ambapo Mungu anakuamsha na anahakikisha kwamba utakubana na watu kule kazini na kule kwa matatu, pahali popote ulipo, Mungu atakupatia na fursa kila wakati ya kushiriki habari njema ya ufalme na mtu.
in the marketplace, in the matatu, wherever you are, God will always give you an opportunity to share the good news of the kingdom to somebody. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So let us make use of every opportunity.
Kwa hivyo tutumie vizuri kila na fursa tunapata.
I was telling the first service, the only day you have is today.
Nilikuwa naambia ibada ya kwanza, siku ambayo uko nayo tu ni leo. Ni leo tu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
The only day you have is when?
Siku tu ulio nayo ni leo tu.
Is today. And God is concerned about what you will do today.
Na Mungu anahusika na ile utafanya siku ya leo.
Because you can do nothing about yesterday.
Kwa sababu huwezi fanya chochote kuhusu jana.
Hiyo imepita, imepi.
Jana imeenda.
You can do nothing about it.
Hauwezi fanya kitu kuihusu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Tomorrow is not in your hearts.
Na kesho haiko mikononi mwako.
You don't know what will happen tomorrow.
Haujui ni nini kitatendeka kesho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. But this is the day that the Lord has made.
Hallelujah. Kwa hivyo hii ndio siku Mungu ameumba, na hii ndio ya kuleta nafsi kwa ufalme.
This is the day to bring souls to the kingdom. This is the day to be fruitful.
Hii ndio siku ya kuwa na matunda.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
We were being challenged
Una pia changamoto
to make good use of every day.
kutumia vizuri kila siku.
Let me tell you, the greatest asset we all have
Niwaambie, kitu kubwa ambacho tuko nacho ni wakati.
is time. Time.
Wakati.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And every one of us, God is so fair.
Na kila mmoja wetu, Mungu ni mwema sana.
We all have 24 hours in a day.
Kila mmoja wetu ako na masaa 24.
Hakuna mwenye ako na 25 hours.
Hakuna, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. We all have 24 hours.
Zote tuko na 24.
The Bible is telling us every day you have an opportunity to tell somebody that Jesus loves them.
Biblia inatuambia kila siku uko na fursa kuambia mtu ya kwamba Yesu anawapenda.
Don't postpone it to tomorrow.
Usiahirishe ati mtaifanya kesho.
Procrastination. Procrastination is dangerous.
Hiyo kuahirisha mambo ni baya.
Unasema utafanya kesho. Nani anakuambia utakuwa kesho? Who told you?
Nani amekwambia?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me tell you what you can do today.
Kenye unaweza fanya leo, uifanye leo.
You better do it today. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't postpone this urgency of winning a soul to the kingdom.
Usiahirishe. Kuna hiyo ya kuleta nafsi kwa ufalme.
I want to challenge every one of us.
Nataka nitie changamoto kila mmoja wetu.
We still have a number of hours today.
Bado tuko na masaa.
Make sure you share your faith with somebody.
Hakikisha ya kwamba umeshiriki imani yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
If we had enough time, after this we would all go out.
Kama tungekuwa na wakati wa kutosha, baada ya hii tungeenda zote nje.
I was telling the people in the first service, last week but one, we were in Kisii, not 3 weeks ago.
Nilikuwa naambia watu kwa ibada ya kwanza, juma lililopita walikuwa kule Kisii.
And we were training people on this 1 minute witness
Wiki tatu zimepita. Na tulikuwa tunafunza watu kuhusu hii dakika moja ya kushuhudia katika masenta tofauti.
in different centers. And after every training, after equipping the people, we would tell the people to go out.
Na baada ya kila training, tulikuwa tunaachilia watu. Tunaambia watu waende nje.
Two by two, they would go out and they would share their faith.
Wawili wawili wangeenda na wangeshiriki imani yao.
And believe me, within about 5 days,
Naamini baada ya siku kama 5
over 5,000 souls came to the Lord.
zaidi ya nafsi 5,000 zikakuja kwa Kristo.
Truly the harvest is ripe.
Kwa hakika mavuno yako mingi.
Praise the Lord. Don't waste an opportunity.
Bwana asifiwe. Usipoteze na fursa.
Yesterday, I had two young men who came to our house in the morning.
Jana alikuwa na vijana wawili ambao walikuja kwa nyumbani mwao asubuhi.
There's some work I wanted them to do
Na kuna kazi nilikuwa nataka wafanye kule kwa kitchen.
in the kitchen there. And when they were leaving, I saw an opportunity to share the faith with them.
Wakati walikuwa natoka, nikapata na fursa ya kushiriki imani na wao.
And I gave them my 1 minute witness.
Nikawapatia dakika moja ile ya kushuhudia.
And after giving them the 1 minute witness,
Na nikiwapatia huo ushuhuda wa dakika moja,
I asked them whether they would consider giving their life to Jesus.
nikawauliza kama wangetaka kupeana maisha yao kwa Yesu.
They said, not today,
Wakasema sio leo,
but next Saturday, we will come to your church.
lakini Jumapili ijayo tutakuja kanisani mwako.
We will come to your church.
Tutakuja kanisani mwako.
So I blessed them.
Kwa hivyo nikawabariki.
And I believe they will come to church on Saturday.
Na ninaamini watakuja kanisani Jumapili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. That was an opportunity I would have wasted.
Hallelujah. Hiyo ilikuwa na fursa ambayo ningepoteza.
Do you know when you share your faith with that person, you are sowing a seed?
Unajua, wakati unashiriki imani na mtu, unapanda mbegu.
Okay? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Paul tells us
Mungu anatuambia katika Wakorintho
in Corinthians that I planted, Apollos watered, but it is God who gives the increase.
ya kwamba nilipanda na Apolo akamwagilia maji, lakini ni Mungu ambaye anaifanya ikaongezeke.
Your work is to plant.
Kazi yako ni kupanda.
Wewe kazi yako ni kupanda. Just panda hiyo mbegu.
Wewe endelea na kupanda ile mbegu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
One day it will bring increase.
Siku moja italeta mavuno.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I want us to take up this challenge and not let a day go before you share your faith with somebody.
Hallelujah. Nataka tuchukue changamoto. Na usiachilie siku iende kabla hujashiriki imani yako na mtu.
How many are going to take up this challenge with me?
Ni wangapi watachukua hili changamoto?
Even today you can share your faith out there.
Hata leo unaweza shiriki imani yako pale nje.
You can tell somebody that Jesus loves them.
Unaweza ambia mtu ya kwamba Yesu anawapenda.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because ours is to sow the seed.
Kwa sababu yetu ni kupanda ile mbegu.
It is God who will bring the conviction.
Ni Mungu ataleta ile mavuno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have ever met people. I have ever met people that I preached to.
Nimekutana na watu ambao niliwahubiria hawakuokoka, lakini nilikutana na wao wananiambia, you preach to me.
They never got born again. But when I meet them, they tell me, ulinihubiria siku moja. Saa hii mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen. Amen.
Just go planting the seed.
Enda ukipanda hizo mbegu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You will be surprised how God will use you to bring souls into the kingdom of God.
Utashangaa jinsi Mungu atakutumia kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
In the next few minutes, we are going to learn about this tool.
Katika dakika chache tutajifunza haya
It is called the 1 minute witness.
inaitwa dakika moja ya kushuhudia.
Let me also have the booklet. The booklet. The booklet.
Ile booklet.
Yeah. Okay. Thank you. You have in your hand, this is called a hard sheet.
Katika inaitwa hivyo hard sheet.
This is a hard sheet as it is.
Hiyo ndio mmepewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And hii karatasi uihifadhi. It will help you one day.
Itakusaidia siku moja.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it will show you that it is very easy to share your faith.
Kwa sababu itakuonyesha ni rahisi sana kushiriki imani yako.
Because one of the reasons that people don't share their faith, besides fear, because there are those who fear.
Na ndio sababu moja ya kwamba watu washiriki imani yao, zaidi ya uoga, kwa sababu kuna wale huogopa.
There are those who fear that they will be rejected.
Kuna wanaogopa watakataliwa.
But fear is not your portion.
Lakini kuogopa sio sehemu yako.
God has not given you the spirit of fear.
Mungu hajakupatia roho wa uoga.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Majority of the people, they don't know what to say.
Watu wengi hawajui watasema nini.
They don't know how to start, how to share their faith with that person.
Hawajui wataanzia wapi, jinsi ya kushiriki imani yao na huyo mtu.
So this is a hard sheet.
Kwa hivyo hiyo karatasi
I will also give a few copies of this booklet.
nitapeana nakala kadhaa ya hizi.
The leaders will have a few copies of this.
Viongozi watakuwa na nakala
This is more comprehensive.
hii imeenda zaidi,
And there is also a version
na kuna version nyingine
For the children ministers,
Kwa wale wahuduma wa watoto watapata hiki kitabu, kwa sababu hata watoto wanaweza kufunzwa jinsi ya kushinda nafsi.
they will get this booklet. Because even children can be trained to share their faith. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hata watoto wanaweza kuleta watoto wenzao katika ufalme.
Yes. Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This booklet will help the children ministers
Hiyo itasaidia wale wako katika huduma ya watoto jinsi ya kuvika watoto wakashiriki imani yao na watoto wengine.
how to equip the children to share their faith with other children. And so now, we want to talk about 5 minute, I mean 1 minute witness or 5-star evangelism.
Na kwa hivyo sasa tunataka kuongea kuhusu dakika moja ya kushuhudia ama five star evangelism.
Why do we call it 5-star evangelism?
Kwa nini tunaita hizo nyota tano za uinjilisti?
Because it has 5 portions.
Kwa sababu iko na viwango vitano, na kwa njia yoyote ile, five star ama nyota tano.
And in any case, 5-star, when we talk about 5-star, we talk about 5-star when we are talking about the hotel industry.
Wakati tunaongea kuhusu five star, tunaongea kuhusu ya hoteli.
How many people have ever had a 5-star hotel experience? Na usidanganye.
Wangapi wameshaenda katika hoteli ya five star?
Hallelujah. Ni wachache. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukienda 5-star hotel, usikimbie, kwanza uangalie vile wengine
Wanafanya.
wanafanya. Bwana asifiwe. Kuna huyu ndugu alipelekwa 5-star hotel. Sasa kukawa kuna zile matagulizi, si unaelewa matagulizi? Matagulizi inaitwa appetizer.
Appetizer.
Sasa ukiwa na njaa,
Unakula.
na ni mara ya kwanza umeletewa supu ya mbuzi na unaletewa na scones na mikate.
Naka kabana.
Sasa huyu ndugu alijaa supu ya mbuzi na scones. Wacha chakula kianze kukucha, tayari amejaa. Anyway, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
But why we call it 5-star evangelism?
Kwa nini tunaita nyota tano, uinjilisti wa nyota tano?
So actually, 5-star is the best, si ndio? Hallelujah. So this tool is so easy to use, and you can practice it anywhere.
Amen. Kwa hivyo hii ni rahisi sana kutumia na kuifanyia kazi kila pahali.
It is the best, and it has 5 portions.
Ndio bora zaidi. Na iko na viwango tano.
And what we are telling you is that you can win souls by sharing your testimony.
Kenye tunawaambia unaweza shinda nafsi kwa kushiriki ushuhuda wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By just sharing your testimony.
Kwa kushuhudia tu ama kushiriki kenye Mungu amekufanyia.
What God has done for you. Jesus delivered a man in Mark chapter 5,
Katika Mathayo 5, Yesu akakomboa mtu ambaye alikuwa amejawa na mapepo, ambaye alikuwa wa fujo sana.
a man who was demon possessed, who was very violent. Nobody could bind him.
Hakuna mtu angemfunga, hakuna mtu angeweza kumweka chini.
Nobody could tame him. But Jesus rebuked the devil out of him.
Lakini Yesu akakemea pepo kutoka ndani yake,
And he was possessed of very, very many demons.
na alikuwa na mapepo wengi.
Actually, when he was asked his name, what did he say?
Wakati aliulizwa jina lake, alisema nini?
He said, we are legion because we are many.
Legion. Tunaitwa Legion maana tuko wengi.
Na kukawa na conversation, haya mapepo na Yesu. Wakasema usitutume jangwani, ututume kwa nguruwe waliokuwa wanakula hapo. Walikuwa nguruwe wangapi? Nione kama kuna wasomi wa Biblia.
2000.
2000 pigs. Mapepo yakatumwa kwa nguruwe 2000, na hao nguruwe 2000 wakaangamia wote kwa bahari, si ndio?
Maji.
Okay. Wacha tufanye mahesabu hapa. What is the value of one adult pig? Huh?
Thamana ya nguruwe mmoja 10 ama 15.
10 or 15,000. Nguruwe moja is about, the value of one nguruwe is about 10 or 15,000. Sasa hawa ni 2,000 nguruwes. What is the value?
Haya, thamana yake ilikuwa ngapi?
Fanya mahesabu. Eh? How much? Is it 2 million? 15,000 times 2,000? It can't be 2 million. It must be more.
It is 3
Huh? Is it 20? Ukihesabu na 10,000, eh? Okay, akihesabu na 10,000, the value is 20 million.
million.
Imagine one soul is more valuable than 20 million.
Wazia, nafsi moja ni ya dhamana kuliko milioni 20.
You have no idea the profit you bring to the kingdom by bringing one soul to the kingdom.
Hauna wazo faida unaleta kwa ufalme wakati unaleta tu nafsi moja kwa ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now the story is that nguruwe waliangamia na huyu mtu akakombolewa.
Hadithi ni kwamba
Na wakati alitaka kumfuata Yesu, Yesu akamwambia, usinifuate, enda kwa kijiji uambie marafiki zako yale Yesu amekutendea.
Amekutendea.
Amekutendea. 1 minute witness is just talking about what Jesus has done for for you.
Kushuhudia kwa dakika moja ni kuongea kenye Mungu amekufanyia.
Believe me, that one man, his testimony touched 10 cities.
Ushuhuda wake uligusa miji 10.
The Bible says he preached in the Decapolis.
Biblia inasema akaenda kule Decapolis, ushuhuda wake ukaguza miji 10.
His testimony touched 10 cities. There is power in your testimony.
Kuna nguvu katika ushuhuda wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
What the Lord has done for you.
Kenye Bwana amekutendea.
And so in your heart is this hard sheet,
Kwa hivyo kwa moyo wako, katika huo mkono iko na viganja vitano.
and it has 5 figures. What is the first figure?
Ya kwanza,
Answer me, somebody. Permission. The second figure, before Christ.
ya pili,
The third figure, turning point.
ya tatu,
The fourth figure, after decision.
ya nne
And the fifth figure, if I had never met Christ.
na ya tano.
So now let's go to the first figure.
Kama si tuende ya kwanza
The first figure is permission.
ni ruhusa.
Because this is a strange person and you want to share the faith with this person.
Huyu ni mtu mgeni na unataka kushiriki imani na huyu mtu.
You have never met him before.
Haujawahi kutana naye mbeleni.
So you must have permission to speak to him.
Kwa hivyo lazima ukuwe na ruhusa yake kumuongelesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the first thing that you do when you meet a stranger is to greet him, isn't it?
Kwa hivyo cha kwanza kenye unafanya wakati unapatana na mgeni ni kumsalimia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Na akasema tusiwadharau watu. Kutosalimia watu ni kuwadharau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusalimia mtu is a way of honoring that person. Bwana asifiwe sana.
Ni njia ya kuheshimu yule mtu.
A total stranger akikwambia habari yako, uko mzima mzee, habari ya mama leo.
Mtu.
Unaona huyo mtu anakuheshimu, huyo mtu anakuheshimu.
Anakuheshimu.
So it must start here.
Lazima ianze hapa.
The way we approach this person is very, very important.
Jinsi ambavyo tunaongea kwa huyu mtu ni ya muhimu sana.
So naturally speaking, we approach them by first of all greeting them.
Kwa hivyo tunawasongea kwa kuwasalimia kwanza, kuwasalimia.
I have had opportunity to go to Malindi on a number of occasions.
Ameenda kule Malindi kwa mara mingi.
The Giriamas, if you don't greet them, they take offense.
Wale wa Giriama usipomsalimia wanakwazika.
Wanasikia vibaya sana. Acha nikusaidie. Ukienda kwa Wagiriama, usiwapite ovyo ovyo, ukiwakuta wasalimie. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi wanasemaga salam kaze. Praise the name of the Lord. Salam kaze is good morning or how are you? Usiposema hivyo, they take offense.
Wanachukua vibaya, wanasikia vibaya.
They feel very bad. So I am helping you.
Na kusaidia
Ukikuta watu, please have the habit of acknowledging them. Greeting somebody demonstrate that you are acknowledging that person.
Kusalimia mtu inaonesha ya kwamba mnamtambua yule mtu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo sasa umeenda kwa soko, umeenda kufanya I mean, kununua mboga na matunda zako. Sasa huyo muuzaji unataka kumpatia 1 minute witness. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Si utamsalimia habari ya mama asubuhi ya leo? Biashara iko namna gani? Unaona namna gani? Bwana asifiwe sana. You create a rapport by greeting this person. Praise the name of the Lord.
Kwa kumsalimia huyu mtu.
Hallelujah. And once the rapport is created, utamuuliza, may I ask you a question?
Hallelujah. Nikuulize swali.
Can I ask you a question?
Naweza kuuliza swali?
Naturally, when somebody asks you, can I ask you a question? Si utasema ni sawa?
Kwa kawaida mtu akikuuliza nitakuuliza swali.
Si atasema ni sawa. Praise the name of the Lord.
Amen.
And then you are going to ask this person, what is the best thing that has ever happened in your life?
Utauliza mtu kitu gani kizuri kishaitendeka kwa maisha yako?
Tell me the best thing that has ever happened in your life.
Kitu ambacho kimewahi tendeka kwa maisha yako ambacho ni kizuri sana.
Kama ningeulizwa hiyo swali, kama ningeulizwa hiyo swali wakati sikuwa nimeokoka, ningejibu hiyo swali namna hii. Ile jambo mzuri imewahi fanyika katika maisha yangu ni kwa sababu kuna wakati siku moja nilikuwaga primary school, nilikuwaga wa mwisho kutoka, wa kwanza kutoka nyuma. Nilikuwaga wa kwanza kutoka nyuma. I was always the last person in class. Lakini nikafika class 6. Nilipofika class 6 pia nikakuwa wa mwisho kutoka nyuma, wa kwanza kutoka nyuma. Nikafika class 7. Nilipofika class 7 kukawa ni wakati wa kufanya mtihani wa CPE. Na nikasikia ya kwamba siko tayari kufanya huu mtihani. Nikaenda kwa mwalimu mkuu. I'm telling you my story. This is true. I went to the headmaster the fifth week of first term in standard 7. Nikaambia headmaster, I feel I am not ready for the exam. Please allow me to go back to class 6.
Niruhusu nirudi darasa la 6.
Mungu aliniongelesha hata kama sikuwa nimeokoka. Na wakati huo tulikuwa tunafanya athletics. Kuna high jump. Mnajua high jump? Unakimbia halafu Unaruka. Sasa ndio uruke zaidi, si ulikuwa unarudi nyuma kiasi. Eh? Na vile umerudi nyuma kiasi, ndio unapata nguvu ya na momentum ya kuja kuruka. Nikaona hiyo picha na nikasikia ninafaa kurudi nyuma. I'm telling you my story. Nikarudi nyuma, nikaambia mwalimu niruhusu nirudi class 6. Mwalimu sasa akaniuliza, sasa wewe na tayari umesajiliwa kufanya CPE. Hakukuwa KCPE siku hiyo, ilikuwa CPE. Itakuwa namna gani? Nikamwambia hakuna shida, mimi wacha nirudi class 6. Niliporudi class 6, hiyo term nikawa wa kwanza from the front. I was the first one, number one from the front. Second term nikawa wa kwanza from the front again. Third term ikafika. Watu wale tulikuwa na wao class 7 wakapewa mtihani inaitwa mock. Si unajua mock? Mock ni ile ya kuzoesha wanafunzi mitihani. Wale wako class 7, wale tulikuwaga na wao 6 wakapewa mock ndio wazoee mitihani kwa sababu wako karibu kuanza mtihani. Sasa walipofanya huo mtihani, sisi ambao tuko class 6, our teacher was very wise. Akasema nyinyi ndio mtakuwa class 7 next year. Hata nyinyi mnafaa kuzoea mitihani, mtafanya mock. Tukapewa hiyo mock. Nikashinda wale wako class 6, nikashinda wale wako class 7. Nikakuwa wa kwanza for both class 6 and 7. Praise the Lord. Yeah, God can just turn around somebody's life. It is true. I never became number 2 from that minute. Hata mwalimu akaniambia, sasa wewe si urudi class 7.
Kutoka dakika hiyo sijawahi kuwa namba 2.
Umeshinda wale mlikuwa na wao, si uende ufanye hii kitu. Nikamwambia wacha tu, wacha mimi nifanye next year.
Next year.
To cut a long story short, sikukuwa namba 2 tena. Hallelujah.
Amen.
Nikakuwa number 1, number 1, number 1, number 1. Hata nikavunja rekodi kwa hiyo shule. Hakuna mtu alikuwa amepata zile marks nilipata. Nilivunja record. By getting 3 straight A's. 36 points, 3 straight A's, hakuna A minus, hakuna B, hakuna nothing. That was the best thing that ever happened in my life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hiyo ndio story ningepatia mtu ambaye angekuja kuniuliza the best thing that ever happened in my life. You know, when you are asked this question, it causes you to go back to memory lane.
Ukiulizwa hili swali, inakufanyisha unarudi kukumbuka.
Go back to memory lane. What is the best thing that ever happened in your life?
Ni kitu gani ambacho kilinifanyikia kwa maisha yangu?
Besides salvation. Nikianza kuuliza hiyo swali, watu watanijibu tofauti.
Zaidi ya
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is the best thing that ever happened in your life? So ukiuliza mtu hiyo swali, that's a good question. Because they think about the positive experiences in their lives.
Wanafikiria yale mambo ambayo yametendeka kwa maisha yao.
And they're excited to tell you what are the best things that ever happened in their life.
Mambo ambayo yamewahi tendeka kwa maisha yao.
Akishakwambia what is the best thing that happened in their life, sasa utamuuliza, can I also tell you the best thing that ever happened in my life?
Life.
So now tumetoka permission now, eh? Si ndio? Because now see, we are interacting with this person. Now we want to talk about our life before. You talk about your life before Christ. BC. The second bullet is before Christ.
Kabla ya Kristo.
Now, you already have the permission. This person has told you the best thing that ever happened in their life. Sasa unamuuliza, can I tell you the best thing that ever happened in my life? This is where now you have the opportunity of telling this person, how was your life before Christ?
Maisha yako yalikuwaje kabla ya Kristo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Watu wako na story tofauti maisha yao before Christ. Praise the Lord.
Amen.
Na msijifanye malaika leo. Ninajua hata nyinyi kuna mambo mlikuwa mnafanya kabla muokoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell this person, how was your life before Christ? And this is important because this person will be able to identify with some of the things that you are narrating now. There is a time in my life when. Ukiangalia bullet 2 iko na three gaps. You can write, how was your life before Christ? This will help you. Because you want to tell this person, how was your life before Christ?
Itakusaidia.
I was hopeless. I was desperate. I was a drunkard. I was a prostitute.
Nilikuwa mlevi, sikuwa na tumaini, nilikuwa hivi na vile bila Kristo.
I was this and this. I was hopeless. How was your life before Christ?
Maisha yako kabla ya Kristo ilikuwaje?
How was your life before Christ?
Ilikuwaje kabla ya Kristo?
So that is BC.
Hiyo ni BC.
Talk about your life before Christ. I want to give you a minute to write three things there.
Nataka nikupe dakika,
Because we are going to do this thing practically very, very soon.
andika mambo matatu.
Your life before Christ. There is a time in our life when, how was your life before Christ?
Maisha yako kabla ya Kristo. Maisha yako yalikuwaje kabla ya Kristo?
And now, you have written, how was your life before Christ?
Umeandika? Maisha yako yalikuwaje kabla ya Kristo?
Now, You also want to tell this person
Unataka kuambia huyu mtu
what is your turning point?
sasa pahali ambapo ulibadilikia.
Because there is no Christian who does not remember their turning point.
Kwa sababu hakuna Mkristo ambaye hakumbuki pahali alibadilikia.
Mimi nakumbuka hata time. Hata ninakumbuka the date.
Hata tarehe.
Na mwaka, ninakumbuka mwezi na tarehe na mwaka. I remember very well how I got born again.
Nakumbuka sana jinsi nilivyookoka.
You are going to talk about how did you come? How did you hear about Jesus?
Ulisikiaje kuhusu Yesu?
We are in bullet number 3. How did you hear about Jesus? Maybe you were in a crusade.
Ulisikiaje kuhusu Yesu?
I was in a crusade.
Ulikuwa labda huenda ulikuwa kwa Kristo, na hivi ndivyo nilisikia kuhusu Yesu.
This is how I heard about Jesus. I was in a church. This is how I heard about Jesus.
Nilikuwa kwa kanisa, hivi ndivyo nilisikia kuhusu Yesu.
A Christian came and shared with me the good news about Jesus.
Mkristo alikuja akashiriki nami habari njema kuhusu Yesu.
How did you hear about Jesus?
Je, ulisikiaje kuhusu Yesu?
So you are going to tell this person, how was your turning point?
Utaambia huyu mtu mahali ambapo ulibadilikia, ulikujaje?
How did you come to, I mean, how did you come to get born again?
Ulikujaje kuokoka?
And the second part of the third question is when I realized that Jesus died for my sins and rose again, of course, I invited him to become my Lord and my Savior.
Na ya pahali patatu, wakati nilijua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, nikamkaribisha akuwe Bwana na Mwokozi wangu.
I invited him
Nikamkaribisha
to be the leader of my life, to be my Lord and my Savior.
akuwe kiongozi wa maisha yangu, akuwe Bwana na Mwokozi wangu.
So we are already at number 3.
Tayari tuko nambari 3.
We have two more to go. So what is number 1?
Ya kwanza
Answer me. What is number 2? What is number 3? Turning point. You are good students. And number 4, after decision.
ne, baada ya kufanya uamuzi,
Since I've met Jesus,
tangia wakati nipatana na Yesu,
what are the positive benefits that you have experienced in your life after receiving Jesus?
je, ni faida gani ambazo umepata kwa maisha yako baada ya kumpokea Yesu?
What are the benefits of salvation?
Je, faida za wokovu ni gani?
I'm sure every one of us can give us the benefit of salvation.
Kila mmoja wetu na uhakika anaweza tupatia faida za wokovu.
You are at peace with God.
Uko na amani na Mungu, uko na msamaha wa dhambi, uko na matumaini ya uzima wa milele, uko na mambo mafaida ambayo ni ya.
You have forgiveness of sins. You have hope for eternal life. What are the positive benefits since I met Jesus? What has Jesus done in your life?
Je, Yesu amefanya nini kwa maisha yako?
You are sharing your testimony.
Unashiriki ushuhuda wako.
So you can write 3 positive benefits of salvation.
Kwa hivyo unaweza andika faida 3 za wokovu.
Last but not least, if I had never met Jesus,
Ya mwisho na sio ndogo sana, ni kama nisingelikuwa nimepatana na Yesu,
kama hungepatana na Yesu, how would your life be if you never met Jesus?
maisha yako yangelikuwaje kama haugewahi patana na Yesu?
Some of us would have been dead.
Wengine wetu wangekuwa tumekufa, wengine tungepotelea kwa dhambi,
You would have been lost in sin. You would have been lost in prostitution and drunkenness.
umepotelea kwa ukahaba na kwa mambo ya giza.
Think for a minute how your life would have been if you never met Christ.
Fikiria kwa dakika jinsi maisha yako yangekuwa kabla hujakutana na Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So now, you have already done the 5-star evangelism.
Kwa hivyo sasa umefanya 5-star evangelism, umetafuta ruhusa, umeongea kabla ya Kristo na pahali ambapo ulibadilikia na faida za wokovu na wokovu, na pia
You have sought permission. You have talked about your life before Christ. You have talked about your turning point. You have talked about the benefits of salvation. And also talked about if you had not met Christ, how your life would have been.
na kuongea kama haungekuwa umepatana na Yesu maisha yako yangelikuwaje.
Now you have a good opportunity to ask this person, and give him an opportunity, to give a life to Christ.
Sasa uko na fursa mzuri ya kuuliza huyu mtu na umpatie na fursa kupeana maisha yake kwa Kristo.
If you turn the page, you have already shared the 1 minute detail.
Ukibadilisha hiyo page, umefanya hiyo uinjilisti.
You may ask a question.
Unaweza muuliza swali, nikwambie jinsi Biblia inasema,
May I tell you how the Bible says how you can know that you are going to heaven?
jinsi unaweza jua utaenda mbinguni.
You can ask this person, how about you?
Unaweza uliza huyu mtu, je, na wewe unafikiriaje kuhusu kenye nimekuambia?
What do you think about what I have told you? Would you want to receive this Jesus?
Je, ungetaka kumpokea huyu Yesu?
If they are ready, they will tell you yes.
Kama wako tayari watakwambia ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you are going to lead them to Christ.
Na utawaongoza kwa Kristo.
ABC.
ABC.
One must admit that they are a sinner.
Admit, akubali kwamba yeye ni mtenda dhambi na waamini ya kwamba Yesu aliwafia, na lazima akiri, lazima wakiri ya kwamba wanahitaji wokovu, kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
They must believe that Jesus died for them, and they must confess. They must confess that they need salvation. Confess that Jesus Christ is Lord. So you would have a good opportunity of asking this person whether they would consider giving their life to Jesus.
Kwa hivyo utakuwa na fursa mzuri ya kuuliza huyu mtu kama atakakubali kupeana maisha yake kwa Yesu.
You will be surprised how many souls are ripe right there who will say, yes, I want to receive Jesus.
Utashangaa, atasema ndio, nataka kumpokea Yesu, na tutaongoza katika ombi la toba.
And you are going to lead them into the prayer of repentance. And after repeating the prayer of repentance, they will get born again, and now you will direct them, tell them the importance of reading the Word of God.
Na baada ya kurudia hiyo ombi wataokoka, na sasa utawaongoza waambie Umuhimu ya kusoma neno la Mungu, waambie
Tell them the importance of being in the fellowship of believers.
umuhimu wa kuwa katika ushirika, waambie umuhimu ya kuwa katika kanisa ama ushirika.
Tell them the importance of belonging to a fellowship, a church. Lead them to church.
Uwaongoze kwa kanisa, wakaribishe kwa kanisa, wakaribishe kwa kanisa.
Invite them to church. Welcome them to church. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And help them to grow in the faith.
Na uwasaidie wakue katika imani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Is it possible? Is it doable?
Inawezekana? Inaweza fanyika?
Is it easy?
Je, ni rahisi?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is called 1 minute witness.
Inaitwa kushuhudia kwa dakika moja.
You want to share your faith in the shortest time possible.
Unashiriki imani yako kwa dakika fupi sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many can say with me, I will practice this rule?
Wangapi wanaweza sema nami? Nitafanyisha kazi.
Hallelujah. I will do it today.
Amina. Nitaifanya leo.
Now usidanganye, because you know liars will go somewhere.
Tukae na nie.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Nani atashiriki imani leo? Who will tell a sinner about Jesus today?
Nani ataambia mtenda dhambi kuhusu Yesu leo?
Aye, aye. Okay.
Wangapi?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is possible and it is doable.
Inawezekana na inaweza fanyika.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Can we practice it very quickly?
Tuifanye kwa haraka.
Very, very quickly. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me have one volunteer. Let me just have one volunteer.
Mtu mmoja tu wa kujitolea.
One volunteer. Just one volunteer.
Mjitolee mmoja.
Yeah. Appreciate this young man. Praise the Lord. Naitwa nani? Ati nani? Hey, ako na jina kali.
Basi.
Unajua jina yake? Amjui anaitwa nani? Clyde.
Right.
Clyde. Spelling? T Clyde.
Yes.
Clyde. Hey, what a wonderful name. Clyde. Wow. Okay. And the second name? Nanzai. Clyde Nanzai. What a wonderful name. Let's appreciate this young man. Sasa tuseme niko pale kwa bodaboda na nimemkuta hapo akigojea bodaboda. Na mimi pia nimeenda hapo kugojea bodaboda. So niko hapo nimemkuta. So kwanza kabisa habari ya leo? Uko mzima kabisa? Je, unaonaje siku ya leo? Hii biashara na bodaboda? Apewe mic, apewe mic. Wacha tufanye hii kitu. Wacha tufanye hii kitu. Wacha tufanye hii kitu. Yeah. Give him a mic. We want to do the 1 minute witness. Okay, habari ya leo ndugu yangu. Uko mzima lakini? Lakini leo kuna baridi. Unaonaje?
Manze baridi Josi, tunaona tu tunataka tutafute ka kitu at least tufike kwa nyumba mapema.
Oh, asante sana.
Yeah.
Oh, na sasa wewe unaitwa nani lakini?
Naitwa Clyde Nanzai.
Clyde Nanzai.
Yes.
Jina si ni mzuri sana.
Asante.
Unafanya nini sasa hapa?
Mimi nimekuja kuchukua bodaboda na ngojea bodaboda alafu niende elekee kazini.
Naelekea wapi kazini?
Kule Angels.
Unaweza kunipatia dakika moja tu? Dakika moja peke yake.
Sababu umeitisha nitakupa.
Haya, Clyde, hebu niambie ni nini jambo nzuri sana lile limewahi fanyika katika maisha yako ile huwezi ukasahau?
Kwa maisha yangu kitu imefanyika ni kupata kazi.
Pata kazi.
Yeah.
Oh, ajabu. Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi huko kama electric engineer.
Electrical engineer. Ah, hiyo ni mzuri sana. Haya. Hata mimi nafanyaga kazi ya mijengo. Mimi ni architect. Chorea watu manyumba, nawafanyia hata quantity surveying na ninashirikiana sana na ma engineers.
Nadhani pia wewe uko kwa umepatana the right person. Pia na kazi huko.
Si tutabadilishana namba. Lakini naweza kukuambia ile jambo nzuri imefanyika katika maisha yangu.
Yes, yes.
Ile jambo mzuri kabisa.
Willing to listen. Uko tayari kusikiza.
Sasa mimi vile unaniona, kuna wakati nilikuwa naumia sana. Nilikuwaga mgonjwa sana. Nilikuwa naugua vidonda vya tumbo. Zilikuwa zimenisumbua sana. Zilikuwa zimekataa hata dawa. Na siku moja nikiwa katika hiyo hali nikaenda kwa ushirika wa Kristo. Na wakati ushirika ulipoisha, nikaulizwa kama naweza kupeana maisha yangu kwa Yesu. Na nikasema nitajaribu, na ni zaidi ya miaka 30. Nilipompokea huyu Yesu Kristo, aliniponya Na hiyo shida ikaisha na ishaisha kabisa, na nikapata tumaini la uzima wa milele.
Kwangu mimi sijaokoka, lakini ningependa kumjua Yesu pia mimi ni experience kabisa.
Hujaokoka? Ungetaka kumjua Yesu? Hiyo ni mzuri sana. Acha nimalize nikwambie, tangu nipokee huyu Yesu Kristo, amenibariki. Niliokoka nikiwa kijana, amenipatia familia, amenipatia huduma. Sasa hata mimi ni mhubiri wa Injili njema. Na kuokoka, ndugu yangu, sio complicated, ni rahisi sana. Vile umeamini na moyo wako, unahitaji kukiri na mdomo wako. Na hapo ukampokea Yesu Kristo, atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka tuombe pamoja?
Ningetamani sana, manake maisha yangu imekuwa na matatizo, mambo mengi. Kwa vile Yesu umemuona pia nami nataka nimuone, maisha yangu iende salama.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Utafunga macho na nitaomba na wewe. Rudia hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, naja kwako, nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimegundua pia ulikufa msalabani ndio mimi niokolewe.
Nimegundua pia ulikufa msalabani ndio mimi niokolewe.
Siku ya leo ninafungua moyo wangu na kualika, ingia ndani ya moyo wangu, unifanye kiumbe kipya.
Siku ya leo nafungua moyo wangu na kualika, ingia ndani ya moyo wangu, unifanye kiumbe kipya.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kutoka leo nitakuishia na nitakukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kutoka leo nitakuishia na nitakukiri kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Nataka kukubariki.
Amen.
Nikuombee baraka.
Niombe baraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki huyu kijana. Bariki katika kazi yake ya electrical engineering, endelea na kumfanyia mema. Na zaidi ya yote, naomba ya kwamba ukamsaidie kusimama wima katika wokovu. Naombea nafsi yake, naomba ya kwamba ukamsaidie pia kuleta wengi katika ufalme. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Sasa Clyde, tupigie Clyde makofi. Huyu ameokoka haraka sana, hata sikufika namba 5. Huyu hakuniruhusu nifike namba 5. Kuna wale hawatakubali ufike namba 5. Akiiva dunga sindano. Bwana asifiwe sana. Sasa ubarikiwe sana.
Amen.
Na unaishi wapi?
Up mbele ya embassy.
Mbele ya embassy.
Yeah.
Na si hapo kuna ile kanisa ya Gospel Revival iko hapo karibu.
Yeah.
Hiyo ni kanisa mzuri. Wewe unashiriki hapo.
Okay.
Ama ukuje Prevailing Word. Ama ukuje ile kanisa ya Prevailing. Unajua ile kanisa ya Prevailing?
Yeah, nikienda
Ile iko na wale wachungaji ambao hawazeeki.
huko.
Wanakaaga tu sawa, wanakaaga sawa. Unaijua hiyo church?
Hiyo kanisa inatokanga magari kuingia.
Magari ile ya guvuguvu. Hiyo ni kanisa mzuri.
Yeah. Naijua.
Ingia katika hiyo kanisa na utabarikiwa.
Sawa. Amen.
Enda kanisa Sunday na usome Biblia na uombe kila siku na utabarikiwa.
Amen. Asante. Asante.
Tumpigie makofi. Amen. Is it doable? Is it doable? Praise the name of the Lord. Lakini huyo ameiva haraka sana.
Ndio. Amen.
Ameiva at number what? Ameiva at number 4. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But you know, it is as simple as that. And you know, when you do this thing, it becomes like your lifestyle.
Ni rahisi vile. Wakati unafanya hizi mambo, inakuwa ni kama hali yako ya maisha.
Every time you see sinners there, you just create a rapport and win them into the kingdom.
Unafanya urafiki.
It is possible, it is doable.
Inawezekana, inafanyika.
The Lord bless you so much.
Bwana awabariki.
Thank you for listening to me.
Asante kwa kunisikiza.
God bless you. God bless you.